Chuma leo inaanzia hapa. Huyu binti anaitwa Kate, yuko na mpenzi wake hapo, na leo ilikuwa ni birthday ya Kate. Ndio hivyo umezoea kila siku unachelewa, anambia samahani baby, sitarudia tena eh. Naomba leo tu siku iwe poa. Vipi? Umeshaoda chakula eh? Maana leo nasikia njaa kweli kweli. Mwamba alichokifanya ni kuzama mfukoni moja kwa moja na kutoka na kitu kama pete. Binti alipata ramsha ramsha. Kumbuka leo ni siku yake happy birthday. Kwa alikuwa anaona jamani, siku yangu ya kuzaliwa leo, afu napewa pete jamani. Ila mwamba alikuwa amekuja na cheni tu, leo alikuwa hana pete. Hiki ni kipengele. Just imagine umekuja na cheni afu demu wako anategemea uko na pete. Comment hapo chini tuone wewe ungefanya nini. Demu alikuwa amekatika mudi kinamna fulani hivi, anapokea pete kiaibu aibu eh. Kabidi tu ashukuru, jamani, bibi nimeipenda nzuri, nimeipenda. Ila kimoyo moyo tu anajua karudi kwa shoga yake, anambia yani shoga yangu leo kitu ambacho amenifanyia Steve sijakipenda kabisa yani. Nilikuwa nategemea atanivalisha pete, alafu mbele ya macho yangu ananiambia kwamba haitokaa, it's okay. Unasikia Kate, na kitu ambacho kimeleta hapa leo ni kukuambia kuhusiana na ndoa yangu ambayo inakuja kutokea wiki 2 zijazo. Namuoa mtu mwingine. Oya, hii ni hatari na nusu. Huyu mwamba anamkataa dem siku ya kuzaliwa kwake, ambapo siku ambayo dem alikuwa anategemea atakuja kuvishwa pete. Aiso dem akaona ni ushenzi, kabidi asimame aondoke. Ila akasema sasa nikakuacha hivi hivi. Akarudi akamwagia kinywaji, afu akaondoka. Kate aliamua kuja baa na huyu rafiki yake anaitwa Sara, akawa anamwambia hauhitaji mwanamume mwingine, wewe mwanamke strong, independent, unajitegemea, gonga cheers baby, hauhitaji mtu mwingine katika maisha yako kwa sasa. Sara akaondoka, akamwambia baby, usinywe zaidi ya hiyo glass moja, umeshalewa tayari. Ila Kate hakumsikiza rafiki yake Sara, akaagiza pombe nyingine kali, pombe kali kabisa, akawa anaendelea kunywa kwa ghadhabu na machungu, akawa anagugumila tu, kila inayokuja anakunywa. Kuna huyu mwamba alikuwa anamwangalia sana, anasema huyu binti vipi, kunywa kistaarabu, binti vipi, shida nini? Kichwa akageuka akamwambia hey, fuata mambo yako mwenyewe, hata ukinywa sana hakuwezi kutatua matatizo yako, unalijua hilo sivyo eh? Muda wa kwenda nyumbani sasa, hawezi kutembea vizuri kwa sababu alikuwa amelewa chakari. Akaamua kumpigia rafiki yake Sara, ila simu yake ilikuwa imezima. Kate sasa yuko nje ya machaguo, ikabidi tu amwache Gabriel ampeleke nyumbani. Pombe pombe, Gabriel na Kate badala ya kwenda nyumbani wamekodi guest, wanafanya mapenzi. Kumbuka wote hawajuani, wamekutana kwa mara ya kwanza ba. Kuna kucha asubuhi, Gabriel miguu ya kuku hayupo, ameshakimbia. Kate kabidi arudi kwa rafiki yake asubuhi na mapema, amekuja amepumzika, amechoka kinyama. Inaonekana ule usiku mambo yalikuwa sio poa. Kate amechoka chakari. Gabriel inaonekana alikomaa kweli kweli. Vya bure wanaume tunavipenda. Miezi miwili imepita sasa, tiangi mwezini, anapima anakuta na ujauzito. Mamake anamwambia huyo mtu mjui, hujui anakaa wapi na hauna mawasiliano naye, alafu unaniambia kwamba una mimba yake eh? Hiyo mimba unaenda kuitoa, hiyo mimba unaenda kuitoa. Mama, wananiambia nikatoe mimba? Hapana mama, mimi siwezi kufanya hivyo. Wewe mbona ukutoa? Mimi siwezi kufanya. Siku imepita, Kate yuko nyumbani anakula. Mamake akamfuata, anamwambia Kate, Kate, ndio mama. Unafanya nini hapa? Kwa sababu umeamua kubaki na huyo mtoto. Sitaki kukuona unagusa chakula ambacho umekiandaa kwa pesa yangu. Kate akaamua kuondoka na chakula. Anaondoka akasema, ah, nimesahau na hata haya maji itabidi uanze kujihudumia mwenyewe humu ndani. Ehe, ni siku nyingine Kate amekaa sebuleni anaangalia TV. Mama yake anatoka chumbani anamkuta Kate amekaa anakula. Ipi? Umefikia mwafaka gani nilichokuambia kuhusiana na mimba? Kate anasema mama, jamani mimi siwezi kutoa mimba kwa umri wangu bado mdogo. Mbea vipi nikifa eh? Uwezi kufa. Vipi nikifa? Uwezi kufa. Sawa, wewe umeshaamua kufanya maamuzi yako, toka nyumbani kwangu, sikuhitaji. Ondoka kabisa. Haufai kukaa katika nyumba mama, ondoka. Binti amefukuzwa nyumbani na mama yake mzazi, hajui Gabriel anaishi wapi. Ikabidi aende kwa rafiki yake Sara. Hivi unadhani huyo mtoto akikua akasikia kwamba yeye amezaliwa kwa sababu mama yake analala na watu baa, unaona atakuchukuliaje Kate eh? Hicho kitu hujawahi kufikiria kweli? Mimi naungana mkono mama yako. Kate, msikilize mpenzi wangu, unasikia? Kuna watoto na watu wengi sana huko nje waliofanikiwa ambao walizaliwa bila kupangwa. Kwa nini wangu nimtoe? E bwana, hapa Kate anaweza ikawa yuko sahihi bwana. Kuna watu wengi wamefanikiwa hapa duniani ambao walizaliwa katika njia au wazazi wao waliwakataa. Kuna wasanii hata hapa Bongo bwana, unajua wazazi wao walikuwa kama vile wanawachukulia mieyusho, ila sasa kimewageukia kwa wazazi. Basi rafiki yake Sara alikubaliana na rafiki yake akamwambia, basi shoga yangu usiwaze, utakaa na mimi hapa mpaka siku ambapo utajifungua au utaamua kurudi nyumbani. Usiwaze shoga yangu, usiwaze kabisa eh.
niko na wewe. Tukiwa tunaangalia burudani kama hizi tu, tunapenda kujifunza vitu viwili vitatu. Siku zimepita, Kate ameamua kurudi nyumbani. Ehe, naona umerudi nyumbani. Vipi, bado una ujauzito? Natikisa kichwa kuashiria ndio. Unasikia Kate, usirudi nyumbani kwangu kama bado uko na mimba, ondoka. Binti hakupenda kile kitendo cha mama yake. Tunarudi mitaa ya guest ambapo Kate na Gabriel walikutana usiku ule. Tunamwona Gabriel tena anatoka kwenye ile ile guest. Ah, bwana, nyuma kuna binti anamkimbilia. Tunamwangalia kwa makini, tunakuta ni Kate. Akachukua shortcut kumwahi Gabriel. Tabia zinajirudia. Inaonekana Gabriel amezoea kwenda kwenye ile guest. Licha ya kukata tamaa, alimfuatilia kwa nyuma mpaka nyumbani kwake. Unanikumbuka eh? Kaambia binti hiyo tulikutana klabu ile usiku, kanisindikiza tukaishia kwenye guest. Kama unanikumbuka. Aibu aibu, Kate anasema tukafanya mapenzi. Sio lazima useme kwamba tulifanya mapenzi eh? Si unajua, tunajua tulichofanya ni nini. Gabriel anataka kupotezea na mbele yake tuishie. Kate anamsimamisha tena, anarudi anamwambia niambie shida nini? Kate anamwambia nitaongea hichi moja kwa moja, niko na ujauzito wako. Rafiki yake pale oho, wanacheka kama kawaida yetu wanaume. Kitu cha kwanza huwa tunachukulia ni utani, pia pili inayofuata ni kukataa. Tasikia mimi siwezi kumpa mtu mimba, nishapima, siwezi kabisa. Au oh, bwana mie nilitoa na nili ndani nilitoa. Ngoja nikwambie kinachoendelea hapa. Huyo demu bwana tumekutana naye bar, tumekunywa pombe, tumelewa, tumeondoka, tumekodi guest, tumefanya mambo yetu. Hivi unaweza kumwamini mtu kama huyo eh? Acha anakuja hapa eti na mimba yako, ni mimba yako. Mimba gani? Eh? Mimi nimeingia tu mara moja kwamba tina mimba. Mimba gani? Siku moja tu. Wacha mambo ya kipumbavu. Demu anamwambia, "Wewe tumefanya mapenzi, unamaanisha nini eh? Wewe kwenda. Mimba gani? Wewe ushaona wanaume wengi, mimba sio ya kwangu hiyo. Potea." Kutumia kinga ulinjia tu. Alafu hicho ndio kinachotokea ukifanya mapenzi bila kutumia kinga. Mimi siwezi kukupatia mimba wewe eh? Alafu sijui nani amekuruhusu kupita getini. Naomba hebu njia ambayo umekujia na njia ambayo unatakiwa urudie. Hebu ondoka hapa. Hivi binti wewe, sikiliza, nitakuwa mpole. Sitaki kukuona tena katika hii nyumba. Nikikuona hapa itaita polisi waje kukamata. Gabriel akamwacha Kate, akaingia ndani kuja kuongea na rafiki yake. Rafiki yake akawa anamwambia, "Oya mwamba, vipi? Ika kama ni kweli mimba ni yako. Mimba ni yako? Mimba kama ni yako." Mbia hapana bwana eh. Mademu hebu mimi nawajua wengi sana nishatoka nao. Alafu anaingia bibi mdada hapa, anaitwa Brenda, anasema nani wanataka pesa? Nani anauza mambo ya pesa huko nje? Anasema kuna fundi wangu nimempatia hapa atengeneze kompyuta yangu na anakuja hapa anataka eti oh, naomba ile ya PC wakati bado hajakamilisha kazi. Sawa jamani, nimekuelewa. Vipi Niki? Haujambo? Siku nyingi basi, siku nyingi nzuri bana shemeji. Vipi unaendeleaje? Ah, salama kabisa jamani, karibu. Wewe si nikawaandalie chakula. Huyo bwana ndo mpenzi wake na Gabriel. Jamaa anasema oh, tungedako mwanangu, unaona? Kate kaja kumwambia rafiki yake, nimemwona Gabriel alafu amekataa ujauzito. Sara akawa anambembeleza rafiki yake, aambia nyamaza shoga yangu, nyamaza usiwaze, mambo yanapita. Narudi kwa Gabriel, yuko na mpenzi wake, anamuelezea ana mpango wa kumvisha pete katika siku yake ya kuzaliwa, ila huyu binti hataki. Anamwambia unasikia, sasa hivi mimi niko kwenye masuala ya kazi, nakaribia kupata promotion, nakaribia kupanda cheo, mambo ya ndoa hamna. Hem, tuangalie TV bwana, mambo ya ndoa mimi siko tayari. Ah. Hii ishu bwana haijajitokeza mara moja, imekuwa mara kwa mara akimwambia mambo ya ndoa, huyu binti anamjibu kwa dharau na anaondoka. Gabriel anaishiwa mapozi kwa sababu anampenda sana Brenda. Gabriel anapambania sana ndoa yake. Alichoamua kukifanya ni kwenda kuchukua vipimo ili kuweza kujua mtoto ambaye anayeketi tumboni, je, ni wa kwake. Haya maamuzi yamechukua maamuzi magumu kwa mtoto wa kiume. Anamwambia, unasikia bwana, mimi nimeenda hospitalini kwenda kuchukua hivi vipimo ili niweze kuwashuhudisha leo kwamba nyinyi ni matapeli na mnakaa mnataka kubabisha watu. Tena anaangalia majibu, anashangaa. He, vipi? Huku Gabriel anaanza kucheka, ha. Niliwaambia, yani hiyo mimba sio yangu. Kate akaingia wasiwasi. Penzi mwa hebu leta karatasi hiyo hapa. Mimi niangalie. Sasa anambia tulia tulia, mbona unakuwa una haraka mtu wa kiume? Kate anaangalia matokeo, akaanza kutabasamu. Gabriel anaanza kushangaa. Kate anamwambia shika, shika usome kwa malingo na madoido. Gabriel akajiseti kuanza kusoma matokeo. Ila akisema ukweli, huyu Kate ni mkali mwanangu kuliko hata yule Brenda. Hebu niambie hapo chini kwenye comment, kati ya Brenda au Kate. Ungekuwa ndo wewe kwenye situation kama hiyo ungechagua nani kati ya watu wawili? Mimi ningechagua aka nikakali. Anyway, turudi kwenye movie yetu. Majibu yanaonesha Gabriel ndo baba mwenye mtoto. Wote wanamwangalia kwa jicho la usuda kweli kweli.
Kwamba umeona sasa, inaonekana Gabriel hakusoma kabisa majibu alitoka nayo hospitali. Siku zimepita, Gabriel amekuja nyumbani kwa kina Kate. Ile amefika, Kate ametoka tu, anaanza kusema 3 million, milioni 3, milioni 5, milioni 10, unataka kiasi gani utoe hiyo ujauzito? Mimi sihitaji mtoto kwa sasa. Du, watu wenye pesa bwana, waga wanajua kila kitu kinaweza kusolviwa kwa kutumia pesa. Huyu hajui kwamba Kate hiyo mimba ameshagoma kutoa tangia kitambo, hata kabla hajakutana naye, akafukuzwa nyumbani, rafiki yake akamshauri naye atoe, amegoma kutoa. Sasa hatujui mtu kachukua kofi. Eh bwana, Kate hataki utani kabisa, hahitaji kutoa mimba yake, haijalishi kwa kiasi gani cha pesa ambacho utatoa. Gabriel akaanza kujitamba, na bahati nimefunzwa na wazazi, hautakiwi kumrudishia mwanamke. Ah, ubali tu umelambwa cha kustukizwa basi. Anamwambia hivi Gabriel ana akili timamu kweli? Eti anapatia milioni 10 eti nitoe ujauzito kweli? Afu kamjibu nini? Nimemwambia hapana. Wewe unadhani ningemjibu nini kingine? Umechanganyikiwa? Hivyo ndio milioni 10 za kutoa kimaisha wewe? Nimeshasema mimi sitoi ujauzito. Napiga ukunga, anaona rafiki yake hajatumia akili. Anasema yani mimi milioni 10 hiyo ne? Nafanya vitu vingi vingi eh. Anza kuweka pale kochi eh, pale na kitanda kikali eh, pale yani napendeza nina damshi. Ah, Mungu wangu, yani hizi bahati. Tamaa nazo ni mbaya. Sara ameondoka akienda kwa Gabriel kuchukua ile pesa. Kamletea Kate, anasema hivi unaona tumbo langu lipo kubwa eh, Sara umefanya nini? Na kuchukua pesa ambazo nimekukataza, alafu unajiita rafiki yangu? Rudisha, acha tamaa. Urafiki ushatiwa ndimu. Sara anakodoa mimacho tu. Tunarudi kwa Brenda na Gabriel. Mwamba kuna kitu ameshika mkononi. Huyu binti inaonekana na ujauzito na alikuwa hataki kabisa kumwambia Gabriel. Anambia mimi sina mpango wa kuwa na watoto, inabidi uelewe vitu vingine vidogo vidogo jamani. Brenda, huwezi kutoa ujauzito sasa hivi, jaribu kuizuia uone sasa. Du, kwenye miti mingi. Ehe, kama kawaida Mwamba kaenda kwa rafiki yake Niki kudiscuss hilo swala, maana wanatikisa vichwa tu. Huku Kate amerudi nyumbani kwa mamake mzazi kuja kumuomba msamaha. Wapo mimba ilipofika hawezi tena kutoa. Mama ni mama, hawezi kumkataa mtoto wake moja kwa moja. Mapenzi ya mama hayo, wamekumbatiana kweli kweli, au walishasameana. Tunarudi kwa Kivuruge, leo siku yenyewe, yuko spidi spidi, anawahi kwa daktari. Mwamba anajitahidi kumzuia, namba kipenzi, nisikilize, usifanye hivyo. Ila huyu ashafanya maamuzi yake kabisa, wala hataki kuelewa na kusikiza chochote kile. Unaliona hilo, unaliona? Okay. Saa machache yamepita, simu imeitwa, anaulizwa wewe ndo Gabriel? Anasema ndio, hii ni Gabriel. Anapokea taarifa, sura yake inabadilika. Mwanaume huu ni wakati mgumu sana. Amuita rafiki yake Niki, anampatia taarifa fulani. Kwa masikitiko na huzuni, la mgambo likilia kuna jambo. Mwamba analia, Brenda hatuko naye tena. Hicho kitendo kilimfanya Gabriel akimbie fasta fasta kuja kwa Kate, asije akafanya makosa, tabidi aseme ukweli na kumwomba msamaha kwa kitendo ambacho alikuwa anamlazimisha akakifanye Kate. Kama unaweza ndani ya moyo wako kupata kitu, naomba unisamehe. Basi bwana, Sara naye akaja kuja kuomba msamaha, kwenda nyuma ya mgongo wake kuchukua pesa kuja kumshawishi. Amekuja Sara pamoja na Gabriel. Hawa mabesti bwana wameelewana chapu chapu, akamwambia wakae. Gabriel mapema mapema akawahi mfukoni, kisha anza kutoa mahitaji na kuanza kuhudumia mtoto. Oya, tai sana mwamba adabu tu anashika mwenyewe. Sema su mtoto asiwe wako tena, waambiwe atulia, si ulikataa mimba? Ana huyu Kate kwa wakishua, yani sio mchezo, yani kwa wakishua. Huyu demu anamiliki kampuni binafsi la kwake ambalo anasaidia mabinti wengine kuweza kupambana changamoto. Na ndio maana alisimamia msimamo wake kwamba mimi bwana, kama kiongozi wa kampuni langu lazima niweke mifano bora. Tunaona Kate na Gabriel wanakaa katika nyumba moja kwa sasa. Gabriel analea mtoto, wanapiga story mbili tatu pale, utani mwingi. Anyway, familia ya furaha nyingine hiyo imepatikana hapo. Tunamuona mamake Kate naye anajongea taratibu. Guys, movie yetu ndio imeishia hapo kwa siku ya leo. Comment chini kitu gani ambacho unapenda nibadilishe, kitu gani ambacho unaona ni bora katika hii movie, kitu gani ambacho unaona maybe nimezikua sababu nataka niwapatie vitu bora bora, vitu moto moto ambavyo vitakuwa vinawapendeza.